Atajua nini? Mama ameamka kupata wenye vibanda wakiwa na ghadhabu baada ya ubomozi uliofanyika usiku, akajiunga nao pindi tu mguni ponye. Kwenye maandamano yaliyoongozwa na aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu, wenye vibanda walitaka kujua mbivu na mbichi kutoka kwa serikali ya kaunti kuhusiana na ubomozi wa vibanda vyao. Martha Mwangangi aliyewahi kuwa meya wa Kitui akawa anapapatika kuuliza maswali, ni kwa nini serikali ya kaunti ikawabomolea wenyeji vibanda? Ni ghadhabu iliyoelezwa kwa miale ya moto, kwa sababu hata wao wenyewe wanatafuta majibu. Waliandamana hadi kwenye kituo cha polisi, huku kote wakijaribu kupata majibu.
Kazi ni ya kuona mtu akiharibu mali ya watoto kama nyinyi na watu wa biashara.
Kwa nini matingatinga yenye tunatarajia itengeneze barabara inakuja kuharibu mali ya mwananchi? Kitu ya pili.
Wakati wote huu Martha Mwangangi ameandamana na Ngilu, mama hatojua kwamba hii ndiyo siku ya kuiaga dunia. Katika pilka pilka za kuelezea machungu yao, ikaja zima moto ilitaka kuwazuia waandamanaji kutochoma gari linalomilikiwa na serikali ya kaunti. Wala haikutisha tu, zima moto lilimkanyaga Martha Mwangangi na hapo hapo akapoteza maisha yake. Ngilu naye aliponea chupuchupu, na sasa maswali ya vibanda yakiulizwa, kuna yale yanayokwaza zaidi, huku jamaa na marafiki wakijaribu kung'amua matukio ya mapema leo. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.